So, welcome members of the press.
Yes.
Nimeita nyinyi leo hapa mpaka wewe Betty Chepchumba. Na tumeita nyinyi leo hapa, tumekuja kutangaza presidential candidate ya Jacket Party ama namna gani?
Yeah.
Watu wameenda workshop, sisi tulienda workshop, tukaenda seminar, hata tulienda mpaka Indonesia kufanya seminar kuchagua presidential candidate yetu. Tulitembea hii dunia yote na nataka kuambia William, it is not a rematch. Did you have us the other time?
No.
Hatukuwa. We were not there. But it is going to be serious. Tumeenda kutafuta presidential candidate yetu. Tutatoa saa hii ama tutatoa saa ngapi?
No, we just tell them.
Yeah, We have four principles. Chepchumba there had expressed interest. Alisema anataka kuingia ndani. Tukaambia yeye tupatie kiti ya kuwa assistant chief. Si hiyo bado ilikuwa?
Yeah.
You will, hiyo ni kiti kubwa. Watu wasikudanganye. And I know your community is behind you. Because I know what they want. And we know what they ama namna gani.
What they want.
So tutawaambia sisi presidential candidate yetu tulichagua kwa namna mzuri. Hatukuenda kwa boardroom. This is our ballot paper. Tulipiga kura ama namna gani? And I want you guys to see very well. Nataka muangalie ndio msiende kuandika ukora kwa magazeti.
Very well,
So hapa hii magazeti nini polling papers yetu tulipeleka China. Tukafanyiwa printing huko, muangalie mzuri. Tukafanyiwa printing huko na kampuni ya kuprint makaratasi. Tunasikia hiyo kampuni walifanyia baba yao. Hiyo kampuni tunasikia walifanyia anaitwa Trump, Donald Trump tena alifanyiwa, aliprintiwa.
Trump.
Hata wakati tulitoka huko tulikutana kwa mlango na Sultan. Alikuwa anaingia hata yeye kupeana procurement, kutengenezewa ballot papers kama hii ama namna gani. So ours na tulitengenezewa tu ikiwa hivi. Raia kazi yake ilikuwa kuingia, kushika ballot paper na kutumbukiza kwa box. You needed to do nothing. Au kuwa hata na najua utaanza kuniuliza maukora ati kwa nini hii mtu ya chini anaitwa PK ni nani? Mtu mwenye alichukua ni hii ya juu anaitwa Mathayo.
Sie ni PK.
Ile ya chini raia they had no interest on him. Ama namna gani? Sasa kama iko maswali mwanze kuuliza.
Can you tell them
Hii kampuni, and before we go on, hii kampuni ya Chinese yenye ilituprintia. Do you remember the name? Unakumbuka?
Yeah, I do.
Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Bas.
Ilikuwa Kawangware Printers.
Hapana, pakimache iwe kora beliti. Ilikuwa Guangzhou.
Guangzhou.
Kwani ulimi inateleza ukiangalia Betty mpaka unasema Kawangware. Ujui Guangzhou?
Guangzhou.
Pakimache iwe ndio William atutangaze kesho na kusema tulikuwa workshop. So kama uko na maswali anza kuuliza.
Niko na swali. So now the ballot paper is already marked, so it's just to take it and fold it and drop it.
It is not marked. Hapana, imetengenezwa tu hivyo.
Yeah.
It's marked. I can see
We gave the contract to the Chinese company to print for us ballot papers.
That are marked.
I'm sure they knew what the people want. So they did this wakatupatia.
And you are even sure the people know
what we want.
Yeah.
So kazi yako
And we know what they want. So tulikuwa tunawarahisishia kazi. You just come to the
Unaelewa hiyo maneno?
Just repeat that again.
polling station.
Chinese, they know what the people want.
Yeah.
Exactly.
Back here in Kenya.
And we know what the people want.
And the people even know what
What we want. Ama namna gani? So unaingia kwa polling station, unashika, unapewa ballot paper and you go straight to the box.
Unapewa ballot
And you are voted.
Unaingia and you are voted.
That's not democracy.
Ama namna gani?
That's not democracy, though.
Very free and fair.
What is democracy? So you have voted. Ulikuwa unataka kitu na tuliona tufanye mlolongo, tukaona tutachukua tena zaidi makura mingi. 140%. I heard William the other time akisema ati watashinda sisi ni 70.
Yao ni 70.
Yetu ni 140. We are ahead of them ama namna gani?
Sema bring it on.
Do you have supporters?
Of course we do. We have supporters all over the country. We have not started going to rallies. Tutafanya yetu, sijui tufanye Uhuru Park kama tufanye wapi. Tufanye hapo City Hall hapo nje karibu na Gitiri. Ndio aingie kwa chama yetu. Ama namna gani? People have jackets all over the place. And our requirement is as long as you have a jacket, uko kwa chama yetu.
Brown jacket.
A brown jacket.
Very easy.
Professor, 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 but that's not democracy. That ballot paper is marked already. So I don't get to choose who I want, but you've said the Chinese knew who's...
We know what you want.
You already know what you want.
And the same printing company is what Trump used.
Yeah.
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 Kama walifanyia Trump,
Trump.
Who are you?
walifanyia ile anaitangwa Vladimir.
Wewe ni nani sasa kukataa?
Vladimir.
Ani wa president ya wapi?
Pakistan.
Yeah.
Yeah.
Walifanyia yeye
Yeah.
He knows.
printing ya ballot papers.
Yeah.
And the elections there were free and fair.
Exactly.
Stima ilikuwa inasimika kidogo kwa polling station, lakini
Kidogo tu. Nduru kidogo, like, but I think these people were shouting, saying, bring back.
yeah, nduru kidogo, but it was peaceful. People were not actually fighting, they were shouting, saying, yeah, being happy.
Yeah. Saying, bring back the lights.
Yeah, but they know what.
So who's your flag bearer then? We had that, we're waiting for that.
We are still, tutaenda Uhuru Park.
Yeah. We announce, we are not announcing today.
So we have told the people, yeah, we will not announce today.
We want to tell you, tuko
Yeah.
We want to tell you,
na ile bahasha tayari.
Yeah.
yeah, tuko na bahasha.
Tutaenda tu kufungua Uhuru Park.
Yeah, na tutangaze. Ama namna gani?
Interesting. Interesting. Professor, can I now have a conversation with you? But please, I want to be part of the coalition.
Tumemaliza siasa. Yes, you are welcome.
Tafuta tu jacket.
I told you, you already look like a jacket.
Yeah. The face, look at the face.
Actually, she doesn't need one. Eh?
You don't even need a jacket. You
Yeah.
I look like a jacket, like a brown jacket.
already look like, yeah.
Yeah.
Back home wangekuita chebucheche.
Chemalel, Chelel.
Yeah.
Eh, ukienda sana wanakuita kate.
Yeah.
Katet, yeah.
Teach me a bit of Kalenjin. I know chamge, chamge. Chamge mising.
Chamge mising, and you can as well say achame Kimutai ane kosir chu alak.
Excuse me? Excuse me? Acha what?
Achame Kipyegon kosir chu alak.
Acha. Okay. Achame Kipyegon kusi chalas.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, hapo ni sawa tu.
I'm telling you, this is Friday Briefing Kalenjin edition. Thank you so much. You guys are hilarious. Thank you for coming.
Thank you.
Thank you for having
So I just want to know from you guys, when did all this start? Because honestly, there are people out there who think you are actually a party.
us.
And they want to join.
Yeah, but we are.
But you are.
We are a party.
Kimutai, how did this start?
We started long time ago, like sio kitambo sana, 2015, right? 2015, we were in Nakuru. We lived together, we were in school together in college.
So all of you are from Nakuru?
We are actually from Bomet,
From Bomet.
It had to be, yeah?
home county ni Bomet. Yeah.
That's why you love Isaac Ruto that much.
We come from Bomet, but we schooled in Nakuru. So we lived together, tulikuwa tunakaa kwa nyumba moja.
Like in one room?
Yeah, in one room. Actually, it's good you have said one room.
You know, bed.
Ilikuwa tu room moja.
No, like one room.
Yeah.
Yeah.
The four of you.
Aha.
Okay.
So we cleared college. Tukaona kuenda nyumbani, we were in different colleges.
Which college?
Huyu alikuwa Egerton, mimi nilikuwa Harvest na hii vinyangarika ingine wawili wakora sana.
Okay. Egerton. Nani Egerton?
Na hii
Egerton.
sio Egerton,
Yeah.
Okay.
Lakini ni hiyo ni sawa tu.
Ni hiyo, hiyo. So tulikuwa tumemaliza shule, we don't want to go back home. Sababu ile shida iko nyumbani ni sawa na hii yenye iko town. Tukaona sasa ile shida yenye tunakaa kukosa hata mpaka kitu ya kukula, sasa tutaenda nyumbani kufanya nini?
Shida gani hiyo? Ya kuhustle.
So we continued hustling kutafuta kazi haipatikani. And then kuna siku Manchester United ilikuwa inacheza wakati ya Moyes. You remember?
Of course.
Wewe una support timu gani?
Sisemi.
Najua ni Arsenal. Sasa ukisikia
Tuko hapa eh. We have a supporter here.
Siko na nyinyi.
Usitishwe.
so tulikuwa tumechapwa.
Siko na nyinyi.
Tukasema na hii majamaa tuombee Manchester United kwa sababu imechapwa. Then we did a prayer in Kalenjin. It was done in Kalenjin. Wacha nikuonjeshe kidogo. Tulikuwa tunasema ane non profesa nebo Wilita we baba.
Iman we baba.
Iman we baba.
Ingen echek biikab Manchester United we baba.
Ingeneche baba.
Ingenech we baba.
Ingen ile kinam netende komakitar namba 9 we baba.
Ingen we baba.
Ingeneche baba.
So we did that.
Please, please just tell us, what is that all about? For us guys from other places.
We were praying for Moyes to go away. Hapa town mnasemaga go dry. Nasikia huko town baba yao anasemaga dio kiomaga hiyo. So we were praying for our team. Alafu apparently huyu jamaa alikuwa na record. This guy, this Kiprono here, alikuwa na record kwa simu.
Kiprono.
Then akatumia mtu mmoja kwa WhatsApp. That is how it circulated so much. Mpaka mama nyumbani akatupigia simu akatuambia, nimesikia kitu yenye mmefanya town. Kama hiyo ndio mnafanya, rudini nyumbani.
Nyumbani.
And we were wondering now how did it get home? Then people, fans sasa wale wenye wamesikia wakaendelea kutuambia tufanyeni kitu ingine. Then we did some audios in Kalenjin.
Yes. Yes.
That is in 2015.
After like 4 months watu wakatuambia, "Can you try to add some Kiswahili in it ndio watu waelewe?"
Waelewe.
Sasa tukaona Kiswahili ni ngumu.
Kina sisi.
Rift Valley Kiswahili ni ngumu. William asiwadanganye hapa Nairobi. Hii alijulia hapa. So we did the press conferences now. Tukafanya press conferences kidogo. And now we're here. As the Jacket Party.
No, now you're here.
Yep.
Let me come to you, Joe. So first of all, how do you record? I hear you record with your phone. Is that true, that you record the videos with your phone?
That was the only available.
I don't know which phone, because it cannot be what Kimutai has.
Hapana.
Ya kupigia William.
That cannot record anything.
Ni ya kupigia William.
Hiyo tu ni ya kupigia William.
Yeah, okay.
It happened that at that time we didn't have phones. Unajua sasa tumetoka mashinani, hakuna pesa.
Really?
It was only this guy alikuwa na simu ya maana.
Mtu mmoja tu ako na simu.
And me. No.
No.
Wewe.
Me.
Huyu alikuwa na SIM card peke yake.
He only had a SIM card.
So we would record with a phone.
Yeah.
And there is no tech tools because we don't, we see, you edit it. So we don't do tech tools.
So ile umerecord ni hiyo.
Ni hiyo, it goes as raw as it is.
It goes as it is, yes.
And then we uploaded it like that. Na unajua something raw is very nice. Huh?
Yes.
It's as natural as it is.
As possible.
As possible, yeah.
So you put this video up, then at what point did your viewership on online grow to now we're seeing millions and people who are always waiting for your videos to watch?
Hata sisi hatujui.
Yeah, it just grew gradually.
Gradually.
Hatuwezi kuambia ili grow aje. Watu, Mungu alifanya mambo. Let me tell you, Betty, Mungu leo akisema, ndio nimekwambia, akisema wewe ni running mate ya Jacket Party, utakuwa.
Nitakuwa.
Takuwa, yeah.
Hakuna kitu itakuzuia hii dunia as long as you have God with you.
Yeah.
Na unajiamini. Angalia mimi nilijiamini, sisi tulijiamini mpaka tunapigia William. Na tunaweza pigia yeye hapa mpaka achukue.
Mpaka achukue.
Na ni kujiamini tu.
Okay. So now when you uploaded your first video, then you get all these views. What was your feeling? I mean, coming from this hardship area that you're talking about, you're in Nakuru, you're trying to just make it. Then you upload this video and all of a sudden it's growing. What was your feeling when you, especially for that first video, did you expect that it's going to get the reaction it did?
No, not at all. These are things you didn't know it will. Ile unafanya tu kimchezo.
Kimchezo.
Yeah. We weren't even expecting anything big. We were just sharing with friends.
Yes.
And then they keep sharing with the other friends.
Okay.
And then this thing kept growing. Sasa mpaka tukaamua tutengeneze page because we were using our normal accounts.
And your page is at how many likes right now?
On
About 100K.
Probably 100.
Almost looking 100,000 right now.
100,000. Wow. So that's quite a following.
Quite a following.
And did you?
So we grew like that. We kept telling friends, can you share with us, help us?
Yes. Yeah.
Alafu, I remember the first time we clocked 2,000 followers. Man, we did a celebration in the house.
Tulifurahi.
2,000.
2,000.
Kwa
Yeah.
It was major.
tulikuwa tunaimba wimbo ile za chame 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 Kiptayat.
Chame, chame, Kiptayat, chame, chame.
Tumefika 2,000. We actually did a party.
A party for
We did a party.
Yeah, for
2,000 followers.
2,000.
2,000 followers.
And were you guys always, did you always want to do comedy, or did you just stumble on it?
And then, not at all.
Any of you? So it was not any of you in your plans?
No, when you're in the house together, the four of you guys, there is nothing to do, no food.
Yeah. Yeah.
Kitu mnafanya tu ni kukula story. Yeah. So we just kept laughing in the house.
Oh, kukula. There's no food. Yeah.
Mpaka until we stumbled on that. We akarecord. Then we realized, kumbe tunaweza fanya.
You can actually do this.
Yeah. And then,
Watu walianza kutuambia toa nyingi.
Nyingi.
Yeah.
yeah.
Uh-huh.
So ours just come from the normal stories we
Yeah, this thing is
Yeah.
do.
Uh-huh.
Ile tu kawaida, ile kicheko mnaona hapo nje, the funny things is what we normally do in the house.
Yeah. But then the other thing is, apart from politics, there's so many things about Kenyans and our country that are really, that can translate into good comedy. Are you going to start doing such other things apart from politics? Ama, this is your core business.
Oh yeah, that's why we call William when Matiang'i does some wakati watu wameanguka kwa exam.
Oh, yeah?
We call him. We have actually called him tukamwambia
What did you tell him when you called him?
tumeongea na yeye siku ingine ile tulikuwa tumekosa kulipa bill town.
Yeah.
Yeah.
We actually came to town. Hii mkora unaona ananyamaza sababu ya makosa ako nayo.
Yeah.
Tumefika hapa town akaanza kutafuta girlfriend ya town yenye anafanana na Chage.
Yeah.
Yeah, town, yeah? Town. Town, town, yeah.
Town.
Okay.
So there is a time tumeenda hapa town, iko mahali ya kukunywa coffee.
Coffee.
Yeah.
Let's say coffee. Let's stick to
Elewa tu.
Sawa.
coffee.
Okay, sawa.
So tumeenda kukunywa huko na kila mtu ati na girlfriend moja moja. Ati tumeenda out ni kujipanga mpaka tunasema it will be lit. Ati tuna turn up. Nasikia mnaita hapa Nairobi ni ku turn up. So tumeenda tukakunywa coffee hapo na vitu vingine, huyu ulikuwa umekunywa ile inaitwa cafe latte.
Cafe latte.
Huyu mwingine akakula sijui ice cream gani.
Mimi niliitisha tu chai ya kawaida.
Instead tuitishe chai. So after kukosa kulipa tukapigia William. Tukamwambia William, tuko hapa na tumekula kula na ni kama wanataka kutupiga William.
Yeah.
Unaweza tuma Kaiseri ama Boine akuja apige mlango na atutoe.
Yeah. You know, we call him when all these problems happen.
You call it when the problems are there. So we have a clip of what happened when Matiang'i released the results. Let's just watch that right now.
No. Hello William. Ni sisi. Oh, uko wapi? Oh, uko Karen? Oh, sawa, tuatake. Sawa. Oh, uko fresh kabisa? Oh, sawa, tuasik. Kuna nini? Kuna watu walikuwa wamesema kwa social media ati uko hospitali. Sasa tulikuwa tunataka kutoa press conference sisi ya kusema the rumors spread on social media are engineered by rumor mongers who have not arranged themselves. Oh, ulikuwa kanisa leo Karen? Karen. Oh, na ukasema nini? Oh, you urged Kenyans kujipanga. Sawa. Sawa William. Sawa sawa, ndes 200 nebo SportPesa. Sawa William. Haya, good evening Kenya. Sawa.
Wow, okay. So you told William to akuweke 200 kwa simu.
This hii ilikuwa there is this time wakati William alikuwa kuna wakati nyinyi watu ya magazeti mlikuwa mmesema ati William ameenda Turkey.
Yeah.
And we heard you were looking for him, hamkuwa mnampata. We called him when we found him. He told us he was in Karen.
Yeah.
Akatuambia alikuwa Karen, hata alienda siku hiyo kanisa.
Yeah.
And he told us he urged people kujipanga.
Kujipanga.
Ama namna gani?
Yeah.
Alituambia, that is why tulimpigia tu. So those are the problem. Mkikuwa na shida mnatuambia, we call.
Mnatuambia tu, sisi tunampigia.
Yeah.
Alafu nyinyi mna sort.
Yeah.
So alafu hapo mwisho tulimwambia ni yako 200 na passport pesa fa.
What?
Sijui ya tutatafuta translator.
Tafuta translator.
Ulimwambia akuokolee 200.
Kujumpstart na mambo.
Ya kujumpstart.
Kujumpstart.
Ya kujumpstart nini yote?
Inaitwa kujumpstart.
Ya betting.
Ya bet.
Yeah, oh, ya bet.
Yeah. Ya 27 ya kutoa.
So do people take you seriously? Kiprono, do people take you seriously when you meet people? How do you relate to people on a day-to-day? Because I would want to hear a joke from you all the time.
Saa zingine unapata tuseme kama mimi siwezi sema niko single, hapana.
Kama wewe?
Lakini niko single. Sasa unapata
Okay, I did not ask you that, but anyway, it's fine. You know, it's okay.
Ona sasa hii.
Sasa ona unajiharibia. Nilisema mtachoma picha.
Unajaribu kuongelesha tuseme girlfriend ama dem.
Yeah, wa town.
Hapo tu anakuchekea, hawezi kuambia kitu, anakuambia labda una joke, unanichezea, unanichezea. Sawa, unajua hata tukianza madhe hakufurahia. Yeah.
Kwa nini?
Alituambia tu mrudi nyumbani mkuje mlime. Tunaweza wagawia shamba.
Hii ni upuzi gani hii mnafanya?
Juu ilikuwa shida, hii ni upuzi gani mnafanya town mkiweza fungwa.
So that's good, and you're here.
Lakini tuko hapa. We are here.
And the thing is, you're taking comedy to another level, which we've not seen before. This is like a breath of fresh air. So are you fearing that you'll get, what is the redundant with all these stories that you give? Is that one of the issues you face it?
Our style of comedy is all about current affairs.
Yeah. Okay. Yeah.
Sasa kila siku tu iko kitu itafanyika tu, don't worry about that.
Kipyegon, you have something to say?
Yeah, what is trending? We are turning into comedy.
And you made fun of me in one of your videos.
Yeah.
We have a court case after the show.
Ni maswali sasa.
Maswali ulikuwa unauliza.
Tutamaliza na huyu.
You know when we call a press conference, Betty,
What happened?
Yeah.
Ukakuja.
you come na usiulize maswali ngumu.
Ukakuja. Unainua Exactly.
Yeah.
Ask us what we know. Yeah, usituulize.
Unajua nilikuwa naona Betty anainua mikono.
Anainua mkono.
Na anatoa macho hivi.
Anataka kuuliza swali.
Yeah. Actually, hiyo ni siku
That which process was classmates of Joe.
ya shule. Yeah, that was the problem.
Sasa tulikuwa
Na
Tulikasirika sana.
tumesema
mimi niliuliza swali.
Ulikuwa unainua mkono.
Tumesema sisi tulikuwa classmates wa Joe. Na tukasema vizuri kulikuwa na geometrical set yake.
Yeah.
We had evidence, eh?
Tukafafanua kila kitu.
Evidence.
Alafu naona Betty anainua mikono juu anataka kuuliza swali.
No.
Nikasema
And you started saying you are live on KTN News.
I'm a member. Yes, I was a member of the press. See, it's my right.
Actually, we were not even taking questions.
Yeah.
We were there to express in solidarity with Sultan, eh, as classmates.
Yeah. And then we leave.
Si tulikuambia tulikuwa na huyu Daya.
Yeah.
Diamond.
Diamond.
Salome.
Na Salome.
Walikuwa wamekaa na Salome yule Yeah, the
Oh, the classmates.
Ule anasemaga baby kwangwang.
baby kwangwang.
Nisimamie kama kangaroo.
Yeah.
Huyo.
Okay.
Mtoto mkidi mkidi.
Mtoto mkidi mkidi. Hata nimeona wewe ni mkidi mkidi.
Mtoto ndani.
I've seen one tweet someone has from Eldred has said that, you know, one you've made fun of me and I didn't know in Kale, so I'll find out what that is. And then I'll see if you guys will come back on Friday briefing.
Hiyo ni propaganda.
Hiyo ni propaganda.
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 That is propaganda.
Okay, so what's next for Propessa?
Na catwalk ya town.
Where are you hoping to take this? Are you looking to start like a TV show, or do you like it the way it is on social media? What's your next frontier?
We'll stay where we are.
Okay.
Social media, actually, we are here with you, Betty, because of social media.
Yeah, yeah.
Digital is doing miracles right now.
Mm-hmm.
Like almost everyone here has a phone that can access internet.
Mm-hmm. Yeah.
And you at least have a Facebook account, Twitter, Instagram, or something like that. So
Yes.
Instagram, whatever.
when you upload a video to Facebook or a picture or anything, even if you're in the office, you're not with your TV, you can still see the video.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yeah, okay.
So it's rapid,
Yeah, yeah.
WhatsApp.
like WhatsApp, it gets home.
What is WhatsApp and everything. Okay.
Like our mother, I told you our first story, when we did the audio, ilifikia mpaka mama nyumbani.
Oh, that was true.
That was true, yeah.
Okay.
Ilifikia mpaka mama nyumbani. We don't even know.
You know, with you guys, I don't know what's true, what's not. I'm just going with
It was true.
That
your flow.
It's true,
was true.
Okay, okay.
yeah.
Uh-huh.
Ilimfikia. So digital is the future.
Is the future.
Okay.
Mm.
And that's where you'll stay.
Yeah.
Yep.
All right. So now,
But we hope to kung'ang'ana na hii town kidogo and then we go tukazane hii town kidogo alafu turudi.
Kufanya nini? What does that, kukazana inamaanisha nini tena?
We hustle hard.
Oh, you hustle hard.
And then we go back to where we came from.
Uh-huh. Yeah.
Tusaidie vijana pia.
Okay. That's
We are here because of help of a very number of people.
of people. Okay.
Yeah.
All right.
Mm.
So hatutasahau hiyo. We'll go back and help others too.
Mm. All right. Now that you're always, so we'll want one last skit before we close the show, so I'll save that for later. But for now, though, you guys are always talking about members of the press, members of the press, this and that. So you're here today. You know, now you're in my space, you know. So I want to see if you'll read the news.
Ay, ay, ay. Usitutishe tafadhali.
Kuna
Siwatishi.
Kuna news ya
news kama hakuna ya Jacket Party ama ya William, tutasoma kweli?
hatusomi, hatusomi.
Hii mkutano itakwisha. And we will walk out.
You will walk. Oh, walking out is welcome here. Okay, fine. So we'll walk to the set. Or we can even do it from here. Why not? We can do it from here. Which camera, Jared? We'll do it from camera 4. This is the camera 4. So who can see clearly? You know, I've had guests here who are like, I can't see because I have my stunners on.
Ile jamaa wa macho.
I can't see.
I can't see.
I can't hear you.
I can't hear you. Okay, okay, guys.
I can't hear you.
Okay, chill. Okay. Easy. Okay, so we'll have, who's that there?
You
Lakini kama nasoma, kujeni mnisaidie hapa nyuma.
Okay, so Kimutai will do it.
Yeah.
Kujeni mnisaidie hapa namna
Okay.
Twende huko nyuma
gani?
He needs
open your eyes, huh?
tusaidie.
This is the party.
support as a party. Camera 2.
Open your eyes.
So this is it. This is the camera.
This one here.
You leave this one, eh?
Yes, yes.
Okay, so should I start already?
Wait. We can't see Kipyego. You can sit and just adjust your seat closer to him.
Yeah. Then, no, you wait.
Okay. It's okay.
I will
Okay, they're doing it as a group. This has
We have to be,
Nitakumulikia.
never been done before, but anyway, it's okay.
yeah.
Atamulikia.
Nitakumulikia.
Yeah, ananimulikia na macho.
And okay, so let's go. Introduce yourself, then take it away.
So, my name is Kimutai.